KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal sheet. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Ile ni show ya kibabe kwa mara nyingine tena, mechi ya mwisho kabisa ya kutamatisha zile mechi za hatua ya makundi, tukiwa Jumapili ya tarehe 21 ya mwezi Septemba, tukiwa kwenye mwaka wa 24 ambao unaweza ukajiuliza ni mwaka 2000 na ngapi? Hii ni mwaka 2024, ikiwa ni dabi kubwa kweli kweli hapa kambini Nyarugusu on Burundian side, Miracle Football Club kwa mara ya kwanza kabisa wakiwa wanakuja kumenyana na timu ya Hodari FC ambao mechi ya Kasako, ligi ya Kasako ya kwanza ile walikuwa wanatamatisha kwa nafasi ya pili baada ya kumfumua ya kupoteza final dhidi ya timu ya Ara ya kwanza. Na hii leo sasa dabi kweli kweli, mechi ya mtani jembe, nani kuibuka mshindi? Upande wa Hodari ni pamoja na golikipa Perez ambaye amevalia jezi nambari 22, lakini pia yupo Hussein jezi nambari 2, yupo Augustine jezi nambari 47, yupo Tui Naoza jezi nambari 5, Eric jezi nambari 4, yupo Isaac jezi nambari 14, lakini pia Eliud jezi nambari 7, yupo Pasi ambaye ni jezi nambari 11, yupo Fred jezi nambari 6, yupo Omeri ambaye ni jezi nambari 28, lakini pia Didier jezi nambari 10, na kwenye bench yupo Romuald, yupo Gilbert, yupo Celestin, yupo Antal Santos Aveiro, yupo Moise na Fidel. Lakini pia upande wa Miracle Football Club ambao ni wenyeji kweli kweli wa mchezo wa hii leo ni pamoja na golikipa Richard, yupo Timo ambaye ni jezi nambari 2, yupo pia Frank jezi nambari 14, yupo Jean Marie Nahoza jezi nambari 4, yupo Kadiri jezi nambari 5, yupo Ismail jezi nambari 6, yupo Justin ambaye ni jezi nambari 16, yupo pia Irakoz Saidi, huyu anazoea kumwita Sadik ambaye ni jezi nambari 8, lakini pia yupo Babu jezi nambari 8, yupo Neno Michael jezi nambari 11 na Richard ambaye ni jezi nambari 7 mgongoni. Na hichi ni kikosi ambacho tutashuhudia upande pia wa Miracle, lakini pia kwenye bench anasimama Sadik, yupo Kigoma Olivier, yupo Fakal, yupo Best na nahodha huyu wa zamani wa timu ya Miracle ambaye ni Elias. Karibu sana Lopa P Bashi Lwango Kasaco TV, like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco TV. Yes, ni kwa mara nyingine tena kama nilivyowaambia, Miracle Football Club dhidi ya timu hii ya Hodari ni dabi kubwa kweli kweli, na tukiwa tunasubiri dakika sekundi chache pekee kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho na tayari karibu na hujambo Miracle Football Club dhidi ya Hodari, na tayari kabumbu limeanza kutimua vumbi. Anapoteza tayari Eliud, anajaribu kucheza kwa Isaac, cheza vizuri sana Augustine kwa Eliud tena, anaweka lunyasi kwa Omeri, Jaribu kucheza, anacheza ndivyo sivyo tayari. Isaac akamboleza mali na kabumbu itakuwa ni ya kurusha tayari kwa faida ya timu ya Miracle Football Club. Acheza vizuri Ismail Saidi. Cheza mpoteza mali ile Frank. Richard sasa kwenye nafasi. Anamwekea Justin. Ananyonga katikati pale. Offside tayari ile. Ashika offside. Jezi nambari 7 ambaye ni Richard baada ya position kwa amesimama tayari ndivyo sivyo. Anakataa Ismail. Timu sasa amechezewa tayari ndivyo sivyo na jezi nambari 28 ambaye ni Omeri, na tayari ni foul. Na nyuma ya kabumbu sasa ni Kaziri, anacheza katikati ya uwanja, anakataa Augustine, anaficha mali lakini kachezewa ndivyo sivyo. Michael Eliud sasa anajaribu kuwakata, poteza mali ile, anawakata tena Eliud. Eliud kwenye nafasi nje. Jaribio la kwanza kabisa upande wa timu ya Hodari ambalo limeanzishwa na Eliud, lakini ni off target. Ameanza na Oza Jamari, cheza vizuri katikati, Neno Michael. Ismail anakata umeme vizuri, anaufuata sasa Frank, anamwekea vizuri Richard, anapoteza kabumbu ile. Cheza vizuri sana Hussein. Didier anatafuta nafasi, Didier kata umeme vizuri Jean Marie, na itakuwa tayari ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Hodari FC. Hussein sasa kwenye mali, arusha katikati kwa Didier, miliki kabumbu anamwekea Hussein, cheza pembeni vizuri, anajaribu kucheza pasi lakini anapoteza mali ile. Cheza Ismail anapoteza mali, pasi na kabumbu, weka katikati vizuri Eliudi Augustine anapoteza mali ile. Eliudi sasa anamwambia twende sasa. Augustine kwenye nafasi, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Miracle. Justin kwa Saidi Babu, jaribu kumkanga vizuri, anamwekea Ismail, cheza katikati kule kwa Tui. Tui anakutana na Richard. Richard anajitafutia njia mwenyewe na tayari amefanikiwa. Mmoja kati ya vijana ambao ni wahovyo kweli kweli. Richard anapigwa chenga vizuri, anabaki cheza vizuri kwa Frank Saidi sasa na kabumbu, cheza katikati Babu Ismail anajaribu kucheza, anacheza ndivyo sivyo, cheza vizuri sana Justin Ismail tena weka katikati kwa Sadiki, amepoteza mali ile. Ismail anaucheza pembeni kwa Frank. Frank anajaribu kuchop kabumbu ile, imeenda ndivyo sivyo, na golikipa Perez Star anashikilia mali ile. Anaanza tari juu Perez anakataa, naoza Jean Marie, cheza vizuri sana Frank anaucheza tari Michael Neno. Didier anapoteza mali ile, cheza vizuri sana, bado anayo Didier, anajaribu kuweka katikati, anaucheza tari Frank Jean Marie, Frank full control, cheza vizuri sana Richard anawakokota wote vizuri, cheza kwa Justin, anakataa hatari Eric Ismail amecheza Babu tena Ismail anamwekea vizuri Justin, anacheza katikati vizuri Augustine anakataa, Babu anaweka katikati pale, cheza vizuri sana pass. Omeri sasa anacheza katikati, lakini mipango sio matumizi, kacheza ndivyo sivyo, na golikipa Richard ameshikilia mali na ameanza na naoza Jean Marie. Cheza vizuri kwa Sadiki Saidi Irakoze. Richard sasa kwa Kaziri, Acheza vizuri sana Kaziri, kaza ndivyo sivyo, anakwenda box nano. Cheza vizuri sana Jamari. Na ni kona ile. Ni goal kick. Kacheza ndivyo sivyo.
Yeah. Sawa. Siku ya draw nilitangaza kabisa. Kama kuna timu inampiga picha, fikeni ofisini mjiorozeshe. Please, tusilaumiane.
Anacheza Omeri, jaribu kuingia nao Omeri, cheza kwa Fredi. Ajaribu kucheza, anafanya vizuri sana Sadik. Nafasi sasa kwa Didier. Cheza shuti kule. Mpira umepigwa Bujumbura wakati nafasi ya magoli imesimama Lubumbashi ile. Itakuwa sasa ni goal kick. Kwanza ambacho kinavutia kweli kweli. Uanza katikati vizuri. Anakataa Augustin. Sadik Justin ficha mali vizuri. Sadik anajaribu kumwekea Babu. Nahoza Tui. Cheza vizuri sana kwa Augustin. Jaribu kulevo, anakataa Timo. Omeri anakutana na Ismail. Na hatari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari FC. Acheza vizuri kwa Freddy. Anaficha mali ile vizuri Fred. Jaribu kuichop katikati kule. Pasi, cheza ndivyo sivyo. Frank Jean-Marie aweka katikati vizuri. Babu sasa na Kabumbu. Cheza vizuri sana Babu. Relax kabisa na mpira. Cheza ndivyo sivyo na itakuwa mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Hodari sasa. Relax kweli kweli Augustin akienda kuchukua kabumbu ile. Achukua mali Augustin. Anaanza Augustin. Anacheza vizuri sana Didier. Analevo katikati Babu anakataa hatari Kaziri. Poteza mali ile Justin. Justin cheza Isaac. Cheza vizuri sana Omeri. Anacheza ndivyo sivyo Didier anapoteza. Ismail anakataa Hussein. Jean-Marie anawekea Freddy, anawekea vizuri Didier. Weka goli kule! Anapokea pesi moja ambayo haina utata kweli kweli. Kijana Didier huyu aliwaliza huyu timu ya D1. Aliwaliza huyu D1 kwenye uwanja huu. Goal position ile ile, nafasi ile ile. Hodari 1, Miracle 0. Alipokea pesi yenye macho yote mawili kutoka kwa kijana Fred ambaye ni jezi nambari 6 mgongoni, na akatulia tuli kama maji mtungini, akaweka kubaya golikipa Richard, utakufa brother. Kabumbu kama ni ile inakuwa si muhimu sana kwenye maisha. Maisha ni muhimu brother, utakufa brother, nyonga ni ya muhimu. Weka goli moja ambalo halina utata, ni a clear goal. Miracle Football Club wameanza kucheza lakini bado kabumbu haijakaa brother. Didier ni hatari sana kwenye nafasi za kumalizia zile. Cheza vizuri sana Hodari. Cheza vizuri sana Hodari. Babu anaanza kule kwa Frank. Cheza kwa Saidi.
Kaziri acheza kule, Kaziri Neno Michael sasa jaribu kumkandia Fred, anachukua kabumbu ile, cheza kwa pasi, anakata umeme. Fred anausindikiza nje, utakuwa ni wakurusha sasa kwa faida ya Hodari. Rusha Frank Omeri, Frank cheza kwa Saidi, weka katikati, Jamari ana level katikati pale, lakini golikipa Perez anatulia na tayari ameanza, anacheza Timo, anakataa tui. Omeri sasa anaweka tena katikati, Kaziri anacheza Jamari, anamwachia Ismail. Ismail jaribu kucheza, anacheza tena, mali inaenda ndivyo sivyo, kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari. Na ni tayari mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari. Augustin kwa Eliud. Eliud anacheza kwa Augustin, cheza vizuri sana. Eliud anabaki, Justin anajaribu kulevo katikati, Jean Marie anakataa. Justin Eliud sasa acheza vizuri sana kwa Eric, anaukanda moja kwa moja Isaac. Eliud anaweka katikati, cheza ndivyo sivyo, amecheza ndivyo sivyo tayari na Richard, na itakuwa ni foul. Yupo chini jezi nambari 7 Eliud, na akichezewa ndivyo sivyo na Richard. Ameinuka tayari na refa amesema kabumbu iendelee. Augustin Jean-Marie Timo anacheza ndivyo sivyo. Timo mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari. Arusha kwa Isaac, anatoka na kabumbu vizuri Isaac, cheza sifuri kabisa. Didier Ismail Babu ficha mali Justin, tuondoke Babu tena, cheza ndivyo sivyo, amecheza mazambi na Isaac na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Hodari FC. Nyuma ya kabumbu ni Kaziri. Kaziri anaucheza katikati kule, Ismail jaribu kumwekea Babu, lakini amepishana na gari la mshahara na bado umiliki upo kwenye upande wa timu ya Miracle. Jaribu kucheza Frank anafanya bloku tayari, Omeri anaweka katikati tena kwa Kaziri. Kaziri ana level huku kumtafuta Eliud. Agustin anacheza vizuri sana, Ulaya umezaliwa brother, kwa golikipa Perez. Tulia na kabumbu vizuri, anamwambia njoo sasa Neno Michael. Anaanza Perez, anakataa Ismail. Isaac anatulia, cheza vizuri kwa Didier, anachezewa hatari Mazambi na kijana Ismail. Isaac tena kwa Omeri. Omeri anacheza tena, poteza mali ile, cheza ndivyo sivyo Omeri, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Hodari. Jamar anaanza pembeni kwa Timo, cheza Ismail anacheza ndivyo sivyo, na hatari Omeri alikuwa tayari amefanya block. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Miracle. Timo sasa, mchezaji wa zamani wa timu ya ABE, cheza vizuri sana Gast Saidi Sadik. Eliud amecheza Didier sasa kwenye nafasi, anaucheza kwa Freddy. Relax kweli kweli Freddy andoka na kabumbu, cheza ndivyo sivyo, mipango sio matumizi, waziwazi kabisa. Golikipa Richard ameshikilia kabumbu ile.
Ameanza kwa Frank, anacheza vizuri sana kwa Justin, bora mali ile Justin tayari umemfikia, bado Justin na kabumbu anajaribu kuweka katikati, anakataa Eric, cheza Kaziri Isaac, cheza ndivyo sivyo, anakataa pasi Freddy Hussein aja katikati vizuri, ondoka na kabumbu vizuri, Eliud offside. Ismail kwa Richard. Richard anajaribu kucheza lakini anakutana na Eric. Cheza vizuri katikati kwa utulivu wa hali ya juu. Agustine anacheza kwa Isaac. Isaac ana level pembeni kwa Fred. Cheza vizuri sana Fred. Pasi Fred tena anacheza kwa Hussein. Relax na kabumbu Hussein. Level kabumbu katikati ile. Anacheza Timo lakini Auguste tayari amefanikiwa kuchukua kabumbu ile. Moja kati ya left winger wazuri, cheza katikati pale nje. Kabumbu sasa ni goal kick. Goalkeeper Richard ameianza pembeni kabisa kwa nahodha Jean Marie. Cheza vizuri mchezaji Richard acheza mazambi na Eliud. Na kabumbu inakosa, cheze nani? Wamemwachia Kaziri. Anaanza Kaziri, Augustin aucheza vizuri sana, anakataa. Timu anaweka katikati pale Richard ondoka na kabumbu ile. Ismail sasa, Maria Rosa Ismail amecheza vizuri sana, cheza vizuri Frank anapoteza mali ile. Justin Isaac na kabumbu na amecheza na Hussein, anaweka katikati pale, cheza vizuri sana Frank, handball anampa pesi ya mkono na tayari kibendera Boni ndiye anaona kabumbu ile. Ni free kick sasa, pasi anaanza moja kwa moja kwa Fred. Fred anamwaga maji katikati pamoja na Santos Aveiro, jezi nambari 15 sasa. Na tayari ni goal kick. Anacheza Timo, cheza Augustine Eliud, Augustine tena katikati ya uwanja amewekea Santos Aveiro sasa kwenye nafasi, pasi kwa Hussein. Hussein anacheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje. Anaanza Frank, anachezewa mazambi tayari na Hussein, na itakuwa ni free kick. Anaanza Frank, anakataa tui. Isaac, cheza Frank, Saidi, pasi tayari amefika Saidi, ondoka na kabumbu vizuri. Said acheza vizuri katikati kwa Babu, tayari tu amefika Omeri, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Miracle. Saidi kwa Frank, anamwaga maji katikati. Frank anaukata vizuri. Eric amwachia Richard sasa, cheza vizuri sana Augustine, corner kick. Ni kona sasa ile ambayo alijaribu kucheza Richard, lakini Babu sasa kwenye nafasi ya kucheza kona ile. Bado anaupanga mpira ule. Anaucheza katikati Babu nje. Wanakuwa wana asili hawa timu ya Hodari. Wakikwanza tu goli inakuwa ni vigumu sana kulirudisha. Na hii ni moja kati ya tafsiri ambazo zinaonyesha ugumu wa timu hii, na mara nyingi sana goli zao zinakuwa za mapema. Eric relax kweli kweli, ana level katikati, cheza ndivyo sivyo. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Miracle. Wanza Timo alija katikati, Augustin cheza vizuri, limezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Miracle. Timo tena Augustin kashafika tayari, Richard amewekea Ismail, cheza Isaac Aveiro Santos, cheza vizuri Timo, jaribu kuondoka Richard anakutana na Eric, ameukanda tayari na Kabumbu, ni kona ile. Nyuma ya Kabumbu ni Richard sasa. Richard anaonyesha kadi ya njano sasa Richard, baada ya kutoa flagi kona, moja kati ya tafsiri ambazo ni za kupitia moja kwa moja ramli za FIFA na kuamua kama ilivyo kawaida ya kabumbu. Ni faulu ya kujitakia ile. Mwachia sasa Babu kwa nafasi ya kucheza kona ile. Anaanza Babu, anacheza nini? Jaribu kucheza Michael, cheza ndivyo sivyo Ismail. Isaac anamwambia Ismail simama. Golikipa Perez anaambiwa weka mpira chini na show iendelee. Ila katikati Eliudi anacheza ndivyo sivyo. Anasema nini? Dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari zimeondoka kwa faida ya timu ya Hodari FC. Mimi ni Captain El Milagroso John Robert, nyuma ya kamera. Like, share, subscribe na kucomment kwa ajili ya kuendelea moja kwa moja kutufuatilia kupitia channel yetu pendwa ya Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Yes, ni kwa mara nyingine tena tutakuwa tunashuhudia moja kwa moja dakika 45 za kipindi cha lala salama hapa kwenye uwanja wa Young Boys ambako tunashuhudia mtanange biriani kweli kweli, mechi ya mtani jembe, dabi dabi kweli kweli, mechi ya Miracle Football Club dhidi ya timu hii ya Hodari, na tayari Dakika 45 za kipindi cha lala salama zimeanza tena kutimua vumbi hapa kwenye uwanja wa Yanga Boys. Cheza kwa utulivu wa hali ya juu Frank. Jaribu kupiga chenga Didier. Ondoka na kabumbu ile, anamwekea moja kwa moja Eliud. Ficha mali ile. Cheza ndivyo sivyo Didier, na tayari ni foul. Aveiro Santos amemchezea ndivyo sivyo Frank. Frank amesimama nyuma ya kabumbu tena. Ameanza katikati ya uwanja. Anakata umeme vizuri Isaac. Aveiro sasa Santos anacheza na kufundisha, anasema Eliud pita pale ni ucheze. Cheza vizuri sana Eliud kwa Aveiro Santos. Jaribu kucheza katikati, Kazili anakataa. Mali ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Santos Aveiro, Hussein anamwambia weka chini pale nije kuanzisha majukumu brother. Anaanza moja kwa moja kwa Aveiro Santos. Anaficha mali vizuri. Arudisha kwa Hussein. Cheza ndivyo sivyo. Cheza vizuri Frank. Ondoka na kabumbu Eric. Anaucheza vizuri kwa Aveiro, returning offside. Frank ameiba. Anaambiwa arudisha kabumbu huku.
Mbona nishika hivi?
Anaanza Frank. Justin mbele ya kamera, Justin anaficha mali ile vizuri, cheza katikati kwa Ismail, jaribu kucheza katikati Isaac, cheza vizuri Didier mfungaji wa bao sasa anamwachia moja kwa moja Hussein, cheza Ismail, jaribu kuficha mali Didier. Frank ameenda nao nje, mali ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Hussein anarusha ndivyo sivyo, Omer anapoteza mali, cheza Kaziri, anakataa Isaac. Babu sasa na kabumbu anamwekea moja kwa moja Neno Michael, lakini anapoteza mali. Nahoza anaserebuka sasa katikati ya uwanja. Tui cheza vizuri sana Aveiro, poteza mali ile. Frank mbele ya kamera, Saidi Irakoz Sadik anamwambia tukimbie brother, anafuatwa na Isaac moja kale wakati umeme kweli kweli, anatoka nao nje tayari. Ningekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Miracle FC. Justin cheza vizuri sana Said. Isaac cheza pasi Nahoza Jamari Babu Ismail amejaa pembeni vizuri Timo level boli katikati anakataa Tui, cheza vizuri sana Tui, ficha mali Augustin anaweka kule, tukimbie Didier anaficha mali, cheza ndivyo sivyo Nahoza Jamari Natari kabumbu imeanza. Didier anacheza vizuri sana Jamari Timo poteza mali ile Augustin pasi poteza mali ile anajaribu kucheza lakini yuko chini mtu anakata umeme vizuri Isaac na kabumbu ile na ameamua moja kwa moja kuweka nje.
Nyie wote kama mtakuwa mkumbushani watu kupita mbele, mtakuwa hamna maana nyie kukaa pale na mtakuwa na
Polisi, tuambie polisi. Polisi sio mtu. Kwani polisi anaua? Anacheza Augustin.
Anamwaga maji katikati kule. Aveiro Santos tuliza mali ile, anamwambia njooni sasa tucheze pamoja. Omeri jaribu kumwaga maji katikati, na Oza Jamari anakataa na ameondoa jahazi, mali ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Hussein arusha kwa Omeri. Omeri anabembeleza, anamwachia Hussein, anamwaga maji katikati kule. Ilikuwa tayari yupo Didier, lakini mpira ulikuwa mwingi zaidi. Tu anaukosa. Neno Michael anakata vizuri, anamwaga maji katikati, anakataa Eric. Neno tena, hili ni neno la Mungu, ni neno la nani? Cheza vizuri kule, tuliza vizuri pasi. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanaonyesha control kweli kweli, Aveiro cheza vizuri sana katikati ya uwanja. Gilbert Omeri sasa anacheza katikati vizuri sana. Omeri, Aveiro Santos ameusindikiza mpaka nje. Mipango imekuwa ni mingi zaidi ya uwezo wa mchezaji Aveiro, jina la Kibrazil lakini mipango ya Kirundi. Ashika kabumbu vizuri golikipa Richard na ameamua kumwachia Kaziri. Anaanza katikati, Omeri tena yule yule sasa, Aveiro Santos tena anaucheza vizuri kwa pasi levo katikati, Didier mzee wa kazi sasa, cheza pesi moja biriani. Omeri anacheza kama Nazarau hivi, gonga shuti kule ya mtoto hii ya shilingi 100 tu kwa Richard Natari, ameshikilia kabumbu. Ameanza juu Richard anakataa Isaac, cheza tari Saidi Irakoz. Erike tari ameucheza na tari umezama nje. Papu anarusha katikati, Neno Michael cheza na kabumbu, goal kick. Amachia Perez, golikipa Perez anaonekana kuwa kwenye ubora, lakini bado majaribu hayajawa mengi kwenye goli hilo la timu ya Hodari mpaka sasa hivi. Anaanza katikati, anacheza vizuri Omeri, anamwekea Gilbert, lakini anafuatwa na fundi Timo, mkata umeme kweli kweli, na tayari amefanikiwa. Mchezaji ambaye nilimshuhudia Leki Tanganyika akiwa anaichezea Buhanda Rangers, ligi ya wilaya ya Kigoma mjini, au unaweza ukaita ligi ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Fundi wa kabumbu, mchezaji wa zamani wa timu ya ABA Simba, Timo Agustine anacheza na amefanya tari block Saidi. Mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Hodari FC. Naweka ni boli la kurushwa, anarusha Agustine na tari kacheza ndivyo sivyo. Omeri, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Hodari. Ya kwanza Jamari anacheza vizuri Eric Neno Michael cheza ndivyo sivyo. Isaac anamwekea vizuri, moja kati ya makila kweli kweli. Didier alimliza golikipa wa timu ya D1 huyu, kacheza ndivyo sivyo. Justin Arusha katikati kumtafuta Babu. Babu ambaye bado hajazeeka anaficha mali ile. Cheza vizuri sana kwa Said. Cheza Said. Babu anaficha mali vizuri Babu, lakini anapoteza muda tu. Justin ambaye bado hajaonekana. Kabumbu ni offside tayari. Mpira ambao umetakata kweli kweli. Wanza Perez. Cheza Didier. Cheza Justin. Irakoze. Anajaribu kucheza Richard lakini imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari. Miracle Sabu tena anatoka Richard na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na jezi nambari 9 ambaye ni mchezaji ya Kigoma Augustin. Ila katikati Timo Omeri Augustin tena Gilbert anapoteza. Irakoze Saidi Kadiri Eric anaukosa nafasi ya kwanza, Babu cheza ndivyo sivyo. Justin, si Justin, kumradhi, ni Neno Michael anakosa nafasi ya wazi kweli kweli. Eric anasimama nyuma ya Kabumbu na tayari refa ameamuru Kabumbu iendelee. Cheza Justin Yakoze Saidi kwa Justin, jaribu kuondoka na Kabumbu, anacheza ndivyo sivyo na Hussein. Ni free kick ya kuelekea upande wa Hodari FC. Anaanza Frank, cheza vizuri Eric Saidi afanya bloku tena, pasi anakataa. Cheza vizuri sana Veiro, anaucheza Jean Marie, cheza ndivyo sivyo, anaambiwa simama sasa. Omeri anacheza vizuri sana Jean Marie Kigoma, jaribu kucheza To, anasimama Kigoma tena na Kabumbu, anajaribu kutulia, anatafuta njia wapi tuondoke. Kigoma anachezewa ndivyo sivyo na Augustine, na ile ni foul. Tui anamwambia referee kuna foul ilichezeka pale, lakini hujapiga filimbi, kulikoni?
Yanze gukinisha best.
Ni timu aliyesimama kwenye nafasi.
Antali.
Amachia sasa Babu nafasi ya kucheza free kick.
Ni nafasi ya kufanya double substitution na moja kwa moja ametoka Saidi na anaingia sasa fundi wa kabumbu Best, jezi nambari 17, mmoja kati ya wachezaji ambao wameyafanya ya kutosha wakiwa kwenye jezi tofauti, kwenye timu tofauti hapa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Anamwaga maji katikati, Babu anao golikipa Perez. Golikipa Perez na wanza mali na dunda ile, anacheza sifuri kabisa. Kadhiri kwa Richard, imeanza moja kwa moja Richard jaribu kukata umeme. Justin kuliko kwenda, Justin anarudi, jaribio la kucheza, wanautafuta mpira ambao wote wanao tali na golikipa Perez anaambiwa na naoza tui, tulia, cheza katikati ya uwanja. Omeri au cheza juu, anakataa Frank. Justin anajaribu kuficha mali lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Hussein kwa Aveiro Santos. Aveiro Santos kwa Hussein, poteza Frank. Ismail anapigwa chenga vizuri. Justin ambaye bado hajaonekana, jaribu kucheza kabumbu, wapo wengi tayari Hodari, cheza vizuri sana Isaac. Omer anaficha ball baada ya kuonyesha kuchoka, anaonyeshwa kadi ya njano ya kwanza sasa ya mchezo. Mchezaji Justin, mchezaji wa zamani wa timu ya Faru ya Makere, lakini pia Hodari wanafanya mabadiliko, anatoka pass na moja kwa moja nafasi yake itachukuliwa na kijana Antali. Atoka pass na nafasi yake inachukuliwa na Antali. Foul anaucheza Eric, yuko mbele Anto Santos Aveiro anatulia nao vizuri, anamwaga maji katikati kule, Kazili anakataa. Antal jaribu kucheza mpira umeenda juu, off target. Imeanza tayari Richard kwa nahodha Captain Jamari, aucheza pembeni, anaucheza Michael, jaribu kuondoka Babu, cheza vizuri tayari Eric, na ni corner kick. Imeanza tayari Babu kwa Timo. Timo anacheza tena kwa Babu, bado anaficha mali Babu, amewekea Timo lakini tayari yupo nje. Mpira huko huku, anasema Kibendera Boni de mwambie Augustin, na tayari amerusha kwa Omeri. Cheza tayari Timo, poteza mali ile. Best acheza kwa Ismail Babu, jaribu kulevo katikati. Hussein anafuatwa na Justin, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Cha katikati kwa Isaac. Cheza ndivyo sivyo Ismail. Eric anaanza kwa Hussein. Hussein alevo katikati kwa Aveiro Santos, lakini kaja kucheza tari best. Hussein tena kwa nafasi. Rusha kwa Omeri, lakini amecheza mazambi tari Omeri akimchezea Kazri. Wanaonyesha taswira ya kukubali kipimo timu ya Miracle baada ya kufungwa goli la mapema tu na jezi nambari 10 ambaye ni Didier. Anaanza Frank. Jaribu kucheza Ismail, hakuna mtu. Mpira sasa ni goal kick. Ambia kabumbu ikitoka nje nenda uchukue wewe. Anaanza Perez. Cheza Jamari. Anaucheza tena Jamari. Na kwa nafasi sasa ya penalty ya kujaribu kuangalia, je, tunaweza kusawazisha. Kapewa jezi nambari 14 mgongoni. Beki wing ni beki wa kushoto huyu Frank. Tuone sasa itakuwaje. Ni nafasi kwa Frank ya kuwavuta machozi kweli kweli timu hii ya Miracle Eidallah. Wapo nyuma kwa bao moja, lakini wamepata penalty ya kujaribu kusawazisha. Frank sasa kwenye nafasi, amerudi nyuma. Frank ameshindwa penalty. Frank kaucheza nje, kaucheza nje. Bado 1-0 kwa faida ya Hodari FC. Mashabiki wanapata raha kweli kweli, mashabiki wanapata raha kweli kweli. Mashabiki na benchi zima la ufundi wa Hodari wanasema ile imeisha, ile imeisha. Wanapata raha kweli kweli, amepata raha kweli kweli. Kachezaje, kachezaje? Wanajiuliza kupata penalty kwenye mechi ya mtani jembe, alafu kucheza ndivyo sivyo, inakuwa si kiungwana. Na kabumbu itakuwa sasa ni goal kick. Na hatari wameanza tena. Perez anakataa, Kaziri anaucheza tena, ameingia hatari, Babu, Babu nje, ilikuwa ni shuti kweli kweli, lakini pia bado Captain Tui alikuwa nyuma. Wameamka Miracle, wameamka kweli kweli, wanatafuta kusawazisha. Anaanza Perez, anakataa Timo Antal, cheza vizuri kwa Gilbert Augustin, jaribu kucheza Omeri, lakini Jamari anakataa. Augustin tena, Michael amekea Babu, cheza kule kona ile. Ni kona. Wameamka sasa Miracle, Wanatafuta kusawazisha kwa ajili ya kulevo mzani kusoma 1-1. Babu kwenye kona, auza katikati kule, mali na pita ile. Justin anacheza ndivyo sivyo, na tayari ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Hodari. Anaanza Hussein na tari Kabumbu imezama nje ya kurusha kwa faida ya timu ya Miracle. Best acheza Jamari, ambia njoo, adaka vizuri sana Perez na anawatuliza vizuri, na tayari ameuanza Omeri aficha mali vizuri sana huyu, jaribu kucheza katikati, bado Kabumbu anayo, cheza kwa Augustin, mali imetoka nje. Richard anaanza kwa Kaziri, anacheza vizuri sana Michael B. Aliyeingia tena akatoka, anaingia sasa Celestin. Mwanza Perez, Omeri anacheza Kabumbu vizuri, jaribu kucheza katikati Santos anasema tuondoke sasa. Bestin bado anayo Kabumbu. Santos anawalalia wote, lakini kazama nao nje tena Lualua. Mali ya kurusha kwa faida ya Miracle FC. Timo anaucheza tari Omeri Kaziri Celestin Augustin anatoka na Kabumbu, anampa vizuri sana Santos, anampa Didier, anaukanda vizuri Didier, tafuta nafasi ya kucheza, jaribu kucheza kule, ameblock tayari Frank, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Hodari FC. Didier anamwachia mchezaji jezi nambari 17 ambaye ni Moses. Cheza vizuri sana Didier, na tayari Kabumbu ni goal kick. Tayari zimeongezwa dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu wenye upinzani kweli kweli. Dabi ya Burundi, mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu zaidi. Hodari wakiwa wako mbele kwa bao 1-0, bao ambalo liliwekwa kambani na kijana jezi nambari 10 Didier. Na Timo Ismail anachezewa mazambi na kijana Santos.
Niweka 5,000. Ninaweka simu.
Best nyuma ya Kabumbu, levo katikati kule, jaribu kucheza Justin Kabumbu, ni goal kick. Mashabiki wana relax kweli kweli baada ya kuona mabango yanasoma dakika 3 za nyongezo.
Yaani leo huku kwa Warundi huku.
Na wanza Perez anacheza Franki, lakini amemchezea mazambi Didier.
Anaanza Didier, anaucheza kule Richard anashikilia kabumbu ile. Ameanza tari. Dakika 90 za mchezo wa mchezo kweli kweli. Hodari FC dhidi ya Miracle Football Club, na Hodari amekuwa ni washindi wa mchezo wa mwisho huu wa kutamatisha hatua ya makundi ya Kasaco TV Cup ya pili. Mimi ni Captain El Milagroso Sango the Empire on the fire. Mashabiki wanasema biraheze biraheze biraheze. Nilisema Hodari FC, Hodari FC Terebu hapa. Utajificha wapi brother? Utajificha wapi brother? Bumbu ni dakika 90 uwanjani, lakini hizi ni zaidi ya 90 sasa. Hodari wanatafuta watu sasa. Nani anatafutwa? Anatafutwa kocha, anatafutwa nani? Miracle Football Club. Mtalala wapi leo brother? Hodari 1, Miracle 0. Kasaco TV Cup, mechi ya mtani jembe sasa. Show ya kibabe inaendelea.
Kasaco TV, we make it happen.